Naitwa Idrisa Donald Nyaove, ni katibu wa jumuiya ya watumia maji Mto Mbarali, kwa kifupi tunaita Juwambachi. Jumuiya yetu ina vijiji visivyopungua 10. Katika hivyo vijiji 10 jumuiya inafanya kazi humo, na zoezi kubwa katika jumuiya ni kuhakikisha tunagawa maji kwa usawa, tunatunza vyanzo vya maji, tunatoa elimu juu ya uchafuzi wa maji. Hatari inayokuja kuonekana ni kwamba saa hizi kwanza maji yamepungua, na changamoto inayotokea kutokana na maji kupungua ni shughuli za kibinadamu kuongezeka. Shughuli hizo ni za kilimo. Kuna mabonde mengine yalikuwa sio kwa ajili ya kilimo, sasa watu wameyabuni, wanafanya shughuli za kilimo humo. Na tunawashukuru watu wa WWF, tunashukuru watu wa SAGCOT, wanatuunganisha kwa pamoja sisi viongozi tunaosimamia hizi jumuiya, wanatupa elimu ambayo sisi sasa tunakwenda kuisimamia na kuitoa kwa wananchi humo vijijini. Sasa imepokelewa vizuri, na katika kupokelewa vizuri utekelezaji umeanza, kama vile kupima zile mita 60 kwa ajili ya uhifadhi wa mto, tumeweka na alama. Tumepokea elimu ya ujenzi wa vizimba kwa ajili ya kuhifadhi taka ngumu zile hatarishi ambazo zinatumika na wakulima mashambani. Tunafanya hilo zoezi na limepokelewa na wakulima vizuri, na pia kupitia haya mashirika wanatukumbusha mara kwa mara juu ya uhifadhi wa mto.
Kwa jina naitwa Patrick Charles, ni mwenyekiti wa catchment ya Ruaha Mkuu, lakini pia ni afisa maliasili natoka halmashauri ya wilaya Mbarali. Ya mto Mbarali ni mto muhimu sana kwa ajili ya maisha ya watu wa Mbarali, hususan kwenye hii kata ya Rujewa, Ubaruku, lakini pia na kata ya Lugelele. Lakini sio kata hizo tu, tuseme kwa ujumla wake wilaya nzima ya Mbarali na hata wilaya nyingine za jirani na taifa kwa ujumla wanategemea sana maji yanayotokana na huo mto Mbarali. Kwa ni mto muhimu sana. Mto huu kwa kiasi kikubwa, kwanza ndipo ambapo maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani yanapatikana, kwa sababu kuna intake imewekwa hapa upande wa juu ili kwa ajili ya maji ya majumbani upande wa kata hii ya Lugelele, kata ya Rujewa na kata ya Ubaruku. Lakini pia kuna skimu karibia 7 zinategemea maji kutoka kwenye mto Mbarali kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kuna skimu ya Igomelo, kuna skimu ya Msesule, lakini kuna Mbarali Estate, kuna skimu nyingine ya Mula, lakini kuna Ibohora. Hizo zote zinategemea maji kutoka kwenye mto Mbarali kwa ajili ya uzalishaji wa kilimo cha mpunga, lakini pia kwa ajili ya uzalishaji wa mazao mengine kwa ujumla. Lakini pia mto huu unatumika kwa ajili ya mahitaji mengine, kwa mfano wafugaji wanahitaji pia maji kwa ajili ya masuala ya mifugo. Kwa ni mto muhimu sana. Lakini pia mto huu ndo unapeleka maji kwenye ile mto Ruaha Mkuu, ambako maji haya yanaingia kwenye bwawa la Ihefu, na yakishatoka kwenye bwawa la Ihefu yanakwenda Ruaha National Park. Kule yanatumika kwenye eneo lile la hifadhi kwa ajili ya wanyama pori, lakini pia yanashuka kwa ajili ya kwenda kuzalisha umeme, yanaungana na maji mengine kwa maana ya Ruaha mdogo kwa ajili ya kwenda kuzalisha umeme kwenye bwawa la Mtera. Hatimaye yanashuka tena yanaenda kuzalisha umeme kwenye bwawa la Kidatu, na hatimaye kwa sasa yanashuka kwenye lile bwawa la Nyerere, la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwa ujumla wake mto huu ni muhimu sana na unakuwa na maji mwaka mzima.
Kwa majina ninaitwa Aurelia Kayombo, ni mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji Igomelo. Skimu yetu ya Igomelo ina wakulima 300 kama 82, K ni zaidi ya 100 na M ni 200 na kitu. Skimu yetu ya Igomelo Huwa inadumu kwa mwaka mzima. Tumepata kibali kwa muhula wa mwaka mzima. Na tunalima zaidi mazao ya mboga mboga, mahindi na mipunga. Na kutokana na skimu hii watu wengi tunanufaika kupitia hii skimu. Na skimu hii ya ushirika wa umwagiliaji Igomelo, mashamba ni ya wakulima wenyewe, ila maji ndio yaliyotuunganisha hata kwa ajili ya ushirika. Lakini vile vile hii skimu imeweza kuajiri watu wengi. Kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya shughuli mbalimbali, ikiwepo pamoja ni kupalilia, kupanda, kuvuna na shughuli nyingi nyingi zaidi ya hizi. Na hususan wanawake, tulikuwa tukitegemea sana wanaume, lakini kwa kupitia skimu hii wanawake wengi wanafanya tenda kwa ajili ya kupata mahitaji ya nyumbani. Na ukijaribu kuangalia kabla ya skimu hii watu tulikuwa tunahangaika, lakini kupitia skimu hii tumeweza kusomesha watoto, kujenga nyumba na hata watu wamepeleka watoto private. Kwa hiyo sasa hivi kilimo cha Igomelo tumefanya ni ajira na sio kilimo tu ili mradi kilimo, lakini ni ajira ambayo inadumu kwa muda wa mwaka mzima.
Kwa jina anaitwa Rafael Kundi, ni meneja biashara wa kampuni ya Seedco Nyanda za Juu Kusini. Seedco ni kampuni ambayo inajishughulisha na uzalishaji, uchakataji na usambazaji wa mbegu bora za kilimo. Seedco haifanyi kazi kwa kujitegemea, bali inafanya kazi na wadau mbalimbali. Baadhi ya wadau hao ni pamoja na SAGCOT na WWF ndani ya CRG. Seedco kama kampuni ya kuzalisha na kusambaza mbegu imekuwa na changamoto kubwa sana ya kuwafikia wakulima kwa wingi wao, lakini kwa ushirikiano na wadau kama ambao nimewataja imekuwa rahisi kuwafikia. Kuwafikia wakulima hao kumejitokeza na changamoto za hapa na pale. Tuna changamoto za mabadiliko ya hali ya nchi ambayo kwa kiasi fulani inaathiri sana uzalishaji wa wakulima. Katika kulizungumzia swala hilo, tumekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza matumizi sahihi ya pembejeo ambazo ni rafiki wa mabadiliko ya mazingira, lakini pia namna sahihi ya kuteketeza au kuhifadhi takataka ngumu ambazo zinatokana na shughuli nzima ya utumiaji wa mbegu za Seedco. Katika hili namaanisha nini? Namaanisha kwamba zile mbegu zinakuja zimefungashwa katika vifungasho vya namna tofauti tofauti. Mwisho wa siku, baada ya kuvitumia vile vifungashio, tunawashauri wakulima wasivitumie kwa matumizi mengine, badala yake wavihifadhi mahali maalum tayari kwa kuviteketeza. Kwa kushirikiana na SAGCOT na WWF tumefanikiwa sana kuwaelimisha wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbegu, hasa mbegu chotara ambazo hupelekea tija.